Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Kinachompa mtu kushinda ni mbegu iliyoko ndani yake, na kinachompa mtu kushindwa ni mbegu iliyoko ndani yake. Kwa hiyo Mordekai ni wa uzao wa Kiyahudi, ni seed of, alishinda na anashinda sio kwa sababu ya kikosi, kwa sababu kwenye ile utawala Mordekai alikuwa mlinzi wa getini, hakuwa na jeshi la kusema apigane na Hamani, hakuwa na cheo cha kumfikia Hamani, hakuwa na ujanja, hakuwa na network, hakuwa na ndugu ikulu katika nafasi za juu, bali anamshinda Hamani kwa sababu ana mbegu ya Kiyahudi ndani. Hiyo mbegu inayompa Mordekai kushinda inaitwa the seed of victory, mbegu ya ushindi. Kwa hiyo ushindi wako dhidi ya adui hautegemei tu silaha, hautegemei tu silaha ulizonazo, sema umevaa silaha za Mungu, kwamba tu kwa sababu una silaha unaweza ukashinda. Hautegemei tu marafiki ulionao, ushindi wako dhidi ya watesi hautegemei tu kuomba, hautegemei tu maombi, hautegemei tu kwamba unatoa sadaka, lakini wewe ni wa uzao upi? Wewe umebeba mbegu ipi? Kwa sababu kinachokupa kushinda ni mbegu iliyoko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.